Zanzibar. Tunaweza tukaongea mawili matatu na Hashimuibwe kuhusiana na mchezo, jinsi utakavyoenda, walivyojiandaa kuwapokea Nairobi hapa Zanzibar. Inakuwaje kiongozi?
Shwari, vipi?
Heli kabisa.
Alhamdulillah.
Mmepata ushindi kule Nairobi na saizi mnajiandaa kuwapokea wageni wenu. So far mmejiandaa mpaka sasa hivi kivipi? Mmejiandaa na mchezo uko na taswira gani kwenu mpaka sasa hivi?
Tushawapokea, wameshafika, tumewakirimu vizuri. Tunafanya mazoezi leo mara moja ya mwisho, timu zote, mazoezi rasmi ambayo yanakuwa yanasimamiwa na CAF. Alafu kesho ni siku ya mchezo. Kwa hiyo we are very ready, tumejiandaa, tuko sawa sana kukabiliana nao.
Yes, kwa mshabiki wa Azam ambaye yuko hapa Zanzibar, nini anatakiwa kufanya kwa muda huu ili ahakikishe kesho asikose mchezo? Vitu gani vya kuzingatia zaidi?
Kuna vitu vingi, afanye shughuli zake mapema leo ambazo zitampunguzia majukumu ya kesho. Kesho mapema tukutane kwa ajili ya mchezo. Kufika uwanjani tupige makelele kwa nguvu sana kuhakikisha kwamba tunaisupport team kwa sababu wamecheza role kubwa sana mashabiki ambao walifuatana na timu Nairobi. Why not hapa wakiwa nyumbani? Kama ugenini mlikuwa wengi, kwa nini tusije wengi hapa? Na sisi Zanzibar ni base yetu, ni base ya Azam FC. Kwa hiyo welcome on board. Let's do this.
Yes, Nairobi wamesema kwamba wao hawaangalii sana kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini wanachoangalia at least ushindi wao wa kwanza, wapate ushindi wao wa kwanza kwenye group stage, itakuwa ni sehemu yao kubwa, na wanaona hili leo. Nawaambiaje?
Yani
Hawakuwahi kupata ushindi wala ndo na mara ya kwanza, lakini
ndio wa kwanza kwa Azam. Du.
na leo wako ugenini.
Anyways, hata mimi nawaangalia hivyo na waona ni timu nzuri na waona ni threat. Kupigana na mtu ambaye hana uzoefu sana ni mbaya, kwa sababu kila silaha alokuwa nayo ataitupa kwako. Kwa hiyo ni watu wa kuchunga, ni watu wa kuangalia, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri. Tuliona kwenye mechi zao dhidi ya Wydad, dhidi ya Maniema, wana timu nzuri ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa hiyo hatutachukulia poa kwa sababu tuliwafunga kwenye mchezo wa kwanza, tutawapa game pia kwenye mechi hii ya pili. Mimi ni muumini wa football, najua kwamba timu itakayojiandaa vizuri itakuwa kwenye best position ya kushinda mchezo.
Mna utaratibu mzuri sana Azam. Mnaona kila mwaka mnakuwa mna namba kubwa ya wachezaji wanaotoa chini kwenda kwenye senior team. Mwaka huu pia mmefanya hivyo. Hasa mmepandisha wachezaji almost kama watano hivi kama si wanne kwenye dirisha hili dogo la Januari 2026. Hii kiasi gani huwa inawasaidia nyie kwenye kutengeneza timu? Maana tunaona timu zingine kubwa zinauza sana wachezaji ambao unakuta zinakununua, lakini nyie mnaweza mkapandisha mtu akawa prospect, akawa ni promising na akafanya vizuri. Inawasaidia nini hasa ukitofautisha na timu zingine?
Well, sisi tumepanga kufanya mapinduzi hasa kwenye soka la vijana na ndio maana tuna Azam FC Academy, tuna Azam FC Youth Development Project, lakini pia tuna senior team yetu, tuna timu ya vijana ambazo zimerasimishwa na ukanda huu wa vijana wote unasimamiwa na Omar Kue ambaye anashirikiana kwa karibu sana na CEO Octavianoro. Hatuangalii sisi inatusaidia nini kwanza kama club. Kwanza tunaweza kumsaidia vipi mchezaji? Mchezaji akiwa kwenye comfort zone, hapo sasa ndo swala la wewe kama club kusaidika, manake utauza huyo mchezaji kwenye club zingine, utatengeneza faida ya mzigo. Kama haitoshi, utamtumia wewe mwenyewe kwenye club yako na atakusaidia kama mchezaji endapo tu atakuwa amekuwa kwenye misingi ambayo inatakiwa, misingi ya mpira. Kwa hiyo jambo la kwanza inakuja kwa mchezaji, jambo la pili ndio inakuja club, jambo la tatu ni timu yetu ya taifa pia nafikiri itaimarika kama tutakuwa na wachezaji wazuri best wanaotoka nyumbani.
Sef, kuna mchezaji yote ambaye ni crucial kwenye timu leo anaweza kesho anaweza kakosekana kwenye mchezo ambaye ni crucial kwenye timu ya Azam FC?
No, mchezaji mmoja tu Nasr Saadun amefanyiwa matibabu Afrika Kusini, amesha tengamaa somehow. Kwa hiyo very very soon naye ataanza mazoezi, atarejea. Lakini kwa wale wengine wote ambao tunategemea, kila mtu yuko sawa. Yoro alipata injury ndogo kule Nairobi, yuko sawa. Alipata injury kidogo Kitambala, lakini yuko sawa na mambo yanaenda vizuri.
Nyie sio staili zenu kabisa za kutambulisha watu siku wa manane.
Hatuna makelele sisi, tushavuka hizo level.
Eh?
Kila mtu apate alichostahili, kila mtu acheze.
Bana, shukrani sana na good luck.
Thank you.
Yes, huyu hapa alikuwa ni Hashimuibwe, msemaji ama mtu ambaye yuko kwenye idara ya habari mawasiliano pale Azam, na amezungumza mengi kuhusiana na kile ambacho anakiona yeye kuhusiana na watani wa timu zingine ambazo zimekuwa zikitambulisha wachezaji usiku na hivyo. Amesema wenyewe hawapendi kabisa makelele, ni watu fulani hivi yani washua, au sio? Sahihi sana. Tuko hapa Nairobi, tutafanya coverage kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kaa na sisi, subscribe our channel. Morgan Kalisa nyuma ya kamera yuko Tobias.
Yeah.